Wapi unakosea?
Yes.
Sawa, wachezaji leo wakionyeshwa hii mechi wenyewe wanaweza wakajisikia aibu, wakaona kabisa kwamba kujitoa kwao ni kudogo sana katika timu, sijui umeelewa. Kwao watajua kwamba wanabidi wana mzigo kwa washabiki wanaopoteza muda yao. Siku kama hizi za weekday tunakuja uwanjani, tunakuja kuipambania timu yetu. Kwa nini wasijitoe kama sisi tunavyojitoa? Yanga kinachotokea ni kimoja, tuna wachezaji wakubwa, lakini kujitoa kwetu ni kudogo. Yanga wamejitoa, yani wanacheza very low, sijui umeelewa, very low.
Sasa haya magoli mawili yote yamechangiwa na nini?
Magoli mawili kama unaangalia, muangalie leo Bacca. Bacca ni mchezaji ambaye tunamwamini. Kibabage ni mchezaji ambaye tunamwamini. Kulikuwa na gap kati ya Kibabage na Bacca. Bacca alikuwa anakuja sana kumsaidia Kibabage. Kibabage kama umeangalia leo alikuwa yuko down sana. Kwa hiyo akawa anatengeneza magap. Kwanza ni kuchoka kwa kucheza nafasi mbili kwa wakati mmoja. Cha pili, mpongeze pia yule adui yako. Yule jamaa amefanya kitu extra. Sawa, goli linapotokea kuna uzembe wa beki, lakini kuna ufundi wanayefunga. Kwa nini usimsifie tu ufundi wanaofunga? Sio lazima umlaumu beki wako. Sawa, jamaa akatumia akili nzuri ndio akapita akafunga. Si umeelewa? Lakini kiukweli kabisa na Kibabage mchezaji mzuri, anapambana, lakini kuna kitu kimoja inabidi ajijenge. Sawa, fullback wa sasa hivi kama una uwezo wa kupiga accurate cross, wewe hauna unachofanya. Si umeelewa? Unaweza ukaoverlap vizuri ukapita kwenye njia. Yani wewe dogo anajua kukaa kwenye nafasi za kuwekewa, lakini sasa cross zifike katikati hawezi. Iko kitu inabidi ajifunze yule dogo.
Kwa mnamisi sana Boka.
Kweli tumemiss leo Boka. Tumemiss sana Boka. Wewe mwenyewe unajua Ashumu Aucho angekuwepo katikati. Duke Abuya kama mnavyomwona, Duke Abuya ni mchezaji mzuri, lakini weakness yake ni hii moja. Mimi naongea, mimi ni mtu wa mpira brother. Sijui umeelewa. Duke Abuya ni mchezaji ambaye yuko very low dynamic tunaita. Yaani ni wale low dynamic players. Ni wachezaji ambao wanacheza slow. Sijui umeelewa? Kwa game ambayo inahitaji mtu kupiga pasi za haraka, maamuzi ya haraka, hayuko hivyo. Ndio maana tuna miss Aucho. Aucho anafanya transition kwa haraka sana. Duke hawezi kufanya hiko.
Unazungumzaje kiwango cha Prince Dube? Prince Dube.
Kesho mwenzenu atakuwa hapa.
Prince Dube ni mchezaji ambaye mimi nakwambiaje, kwa Tanzania hii hakuna striker kama Prince Dube, lakini kuna mambo anafanyiwa Prince Dube.
Kuta nini?
Si umeelewa?
Mambo gani hayo?
Kuna mambo ya nje ya uwanja, kuna vitu vingi. Prince Dube mpaka afunge ndo atarudisha confidence ya kupata matokeo. Kama unaangalia angalia touch zake, anajua kuweka pasi vizuri, anajua kuwawekea wenzake vizuri, lakini mpira once come to him anashindwa kumaliza.
Hayo mambo anasababisha nani? Hayo mambo ambayo unasema wewe.
Wanajiua. Sisi mechi zetu tumehama Chamazi kwa sababu gani? Wanajijua wenyewe. Kuna watu wanapambana na Yanga sasa hivi nje ya uwanja kwa sababu ndani ya uwanja hawaiwezi. Wa vita yao wamehamishia nje ya uwanja. Si umeelewa? Kosa lao wameanza mapema. Sisi tutadili nao tu. Nawakaribisha Makumbusho, mwenye katibu wa Yanga tawi la Makumbusho. Mi Yanga naipenda kweli. Alafu mi Yanga inaniuma. Lakini nikwambie kitu, mi Yanga siwezi kuikatia tamaa kwa mechi ya kwanza kupoteza. Yanga bonge la timu, na nakwambiaje, naomba mje mnitafute tena hapa. Naingia robo finali na nafika nusu finali tena msimu huu.
Kuikatia tamaa Yanga labda iweje?
Mimi nikatie tamaa Yanga, labda engineer aondoke, GSM aondoke na mimi mwenyewe nife. Kwa sababu akiondoka mimi nitakuwa hai, sitoweza kukata tamaa.
Gamondi wengi hatujapenda.
Ndio.
Tulikubali kufungwa mechi ya Azamu tukawapigia makofi wachezaji. Mechi ya Fondi wale Tabora tukawapigia makofi kwa sababu tulijua tumefungwa kwa sababu hivi. Hatuna mabeki nini? Beki aliyotubainiwa kutoka nafasi kaumia, kwa hiyo akachukua kiungo akacheza beki, lakini sio nafasi yake, na ndio maana tukawapigia makofi kwamba wewe kocha tuko pamoja na wewe na timu tuko pamoja na wewe. Sasa leo unakuja kumfukuza kocha, unakuja kuleta huyu kocha. Si kila kocha ana sifa za kufundisha Yanga. Ushaelewa? Hao wengine hao wanakuja kutufelisha. Hizo sio kwa nzungu. Hao wana timu zao za kufundisha, sio Yanga.
Dube unamzungumziaje ambaye leo siku ya leo alikuwa na siku yake hapa?
Ushaona bwana? Nani?
Prince Dube. Unamzungumziaje?
Ay, sasa Dube hizo huduma anapata. Hao manambu 10 wake wanadondoka muda wote. Ushaona? Kwani goli lile goli la kwanza tumefungwa kwa sababu zipi? Kadondoka nani pale? Si Stefano. Sasa hii mechi wewe umeangalia mpira, mwandishi wa habari, mpira unajua. Dube alistahili kucheza dakika 70. Mechi hii ya leo Dube dakika 70 zilikuwa zinamhusu.
Si mawazo ya mwalimu.
Sisi tunajua tuna chama. Fundi wa mpira huyo yupo. Dube acheza dakika 50 haeleweki, toa huyo. Stefano haeleweki. Mbona bwana, ufanyi kitu chochote uwanjani, unazurura, unaonyesha mikono tu kidogo umeshika kiuno, kidogo umefanya hivi. Hizi dharau. Ushaelewa? Sisi tunawakubali. Sasa kwa sababu tunawakubali wasije wakatuchukulia sisi tunaumia. Sisi tunaongea na watu mtaani huko, tunatamba kwa sababu ya Yanga. Alafu mwisho wa siku unakuja kutokea viazi kama hivi, sio kitu kizuri. Haya, mimi naenda kulala wapi? Kwa mfano leo Nishatamba sana, usioniona nilivyo. Haya, naenda wapi?
Tunaenda nyumbani.
Hivi yani nilivyo, haya naenda kulala wapi?
Umetokea wapi kwani mwananchi?
Ushaelewa? Yaani uko nyumbani watu wanasubiria mimi.
Umevaa kijoka joka leo.
Nasema watu nyumbani wanasubiria mimi.
Ndio.
Ushaelewa? Alafu sisi tunafanya matangazo kwa jamani, Yanga mwananchi, Yanga hii unaifungaje? Sijui haya sasa mimi nafanyaje?
Umefungwa na Sejepo.
Haya imecheza mpira mbovu, haieleweki. Yaani Yanga kila mmoja anacheza yeye anavyojisikia yeye. Hiki sio kitu kizuri. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi hapa tunamwambia bosi, tunamheshimu. Lakini wakati wa kufanya maamuzi uwe anaangalia kwamba kuna watu huko, je, na waumiza au siwaumizi? Sisi ndo tunaumia. Bosi hawezi kufuatwa huko kwambia bwana timu yako sijui nini. Sisi ndo tunaumia kwa sababu sisi ndo tunaitamba.
Ndio.
Umeona?
Nini sasa kifanyike? La kwanza, mechi ya kwanza kwa mwalimu mpya.
Mimi binafsi bwana sikukubali kufukuzwa kwa Gamondi.
Ndio.
Najua binadamu ana mapungufu yake.
Kwa hiyo unabishana na maamuzi ya viongozi wako.
Lakini kila mmoja umeona ana mapungufu, tunakubali. Lakini kama kocha alikuwa na mapungufu yake, atakiwa akae naye vizuri, wazungumze naye. Jana yule ndo alikuwa mwalimu mzuri wa kutupeleka sisi sehemu ya ahadi. Huyu hawezi. Alafu huyu akaleta masiala, huu bingwa sisi hatuchukui. Issue sio mechi moja. Si tumeangalia mpira ulivyocheza. Kwani Yanga wanachezaga vile?
Kwa ubingwa
Yanga yani wenyewe unajua Yanga yani Yanga hii ya misimu mingapi, mitatu sijui. Unaona bwana? Yanga tunakusachi. Kwani hao Tabora si tuliwasachi? Tabora Yanga ilicheza vibaya.
Kwa hiyo mmeshaanza kupoteza matumaini ya ubingwa pia.
Matumaini ya ubingwa hamna. Humu hamna ubingwa. Humu ubingwa hamna.
mapema mbona?
Hapana, humu ubingwa hamna.
Mwalimu huyu
Mpira mchezo wazi kabisa unaonekana. Humu hamna kitu. Humu hamna kitu.
ubingwa basi tena Yanga.
Humu hakuna kitu. Humu hakuna kitu.
Mbona
Humu hakuna kitu. Humu hakuna kitu.
Sikia falsafa ya mwalimu, watu wanailaumu bure.
Ushaelewa?
Mchezaji, kocha ana siku ngapi?
kwanza
Ana mechi mbili. Yanga ilifungwa mechi mbili mfululizo. Siku zote unapofungwa morali inashuka. Sawa, unajiuliza namna gani itarejea. Wakati timu inajiuliza namna gani itarejea, kocha mkuu ambaye ameipa mafanikio Yanga amefukuzwa, amepatikana mwalimu mwingine. Mwalimu amekuja kuingiza falsafa mpya ndani ya siku tatu, na mlaumu vipi kocha? Mimi nadhani Yanga Afrika wanatakiwa tutazame kitu kimoja, watazame kitu kimoja. Mimi ni shabiki wa Simba, watazame kitu kimoja.
Huyu Kolo hana lolote, sikiliza.
Subiri kidogo, subiri kwanza.
Wewe nikwambieni kitu. Huyu Kolo bwana hana lolote.
Umesikia? Subiri, subiri, subiri kwanza, subiri basi, subiri, subiri.
Afu huyu hana faida kwa Yanga. Issue kwa hivi, huyu Kolo, umeona?
Umesikia? Sasa mimi nataka nikwambie kitu.
Kwani huyu Kolo anataka nini?
Subiri basi, subiri basi.
Haya, wewe unataka nini? Huyu anataka Yanga ishinde.
Sasa ugomvi wa nini basi?
Ngoja, yeye huyu anataka Yanga ishinde. Huyu anataka Yanga ishinde.
Subiri kidogo, mimi na maoni yangu, subiri sasa.
Ngoja, huyu anataka Yanga ishinde.
anawapa maoni wana Yanga.
Anatupa maoni gani?
Umesikia?
Yaani Simba Kolo anaweza akatoa mashauri mazuri.
Kwa hiyo Yanga subiri, wanachotakiwa Yanga Afrika kwa sasa watulie, umeelewa?
Huyu vipi huyu? Ana kitu gani cha kuongea?
Watulie, waangalie wachezaji ambao wameshuka viwango, sawa?
Tulie vipi sasa? Tuangalie nini?
Kwa sababu gani? Unapomchezesha mchezaji msimu mmoja miwili mfululizo, mchezaji lazima aone replacement.
Huyu Kolo. Umeona bwana? Huyo Kolo.
Lakini mbali na hayo, mchezaji inawezekana kiwango kimeshuka. Kwa hiyo kocha anatakiwa apewe nafasi, aangalie kufanya rotation, afanye pia rotation kwa baadhi ya wachezaji.
Ni wachezaji gani unaona wameshuka viwango kwa upande wa Yanga?
Mtu kama Aziz Ki na Dube sio yule ambaye tunamkusudia. Kuna Jean Baleke kasajiliwa pale, sawa sawa, lakini pale mbali na hayo kuna dogo anaitwa Shehan, lakini Chama pia apewe nafasi, Aziz Ki apumzishwe angalau kidogo, angaliwe labda kuna issue ya fitness, kocha wa fitness afanye kazi yake, timu inaweza ikarejea. Lakini kumlaumu kocha unprofessional kabisa. Nimemaliza maoni.